Letu ambalo linaendelea, na kwa sababu hiyo nikupongeze wewe ambaye umefuatilia tangu siku ya kwanza tunaanza na mpaka siku hii ya leo. Ninaamini Mungu yuko pamoja na wewe na amekusudia kufanya jambo la tofauti kwenye maisha yako, nami ninaona linaenda kutokea jambo lisilokuwa la kawaida kwako. Nami ninaona kuna vitu vinaenda kubadilika kwenye maisha yako, na wewe hautakuwa mtu wa kawaida, na wewe hautakuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Utakuwa vile vile ulivyokusudiwa na Mungu, utakuwa vile vile ulivyokusudiwa na Mungu, utakuwa vile vile ulivyokusudiwa na Mungu, utakuwa vile vile ulivyokusudiwa na Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen ya nguvu, sema amen ya nguvu. Haleluya, haleluya. Naomba tukae. Nikusalimie kupitia jina la Yesu. Pongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Ninaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ambayo mtumishi wa Mungu Prophet Edmound amenipa, na Mungu amenipa nafasi niweze kusimama mbele yenu, nami naendelea kwa uaminifu kusema lile ambalo Mungu amenipa kusema. Na ukweli ni kwamba muda tunao wa kutosha, na leo tutafanya vitu vingi kwa sababu tunao muda wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na somo la Pasaka. Ninaamini kila mmoja anayefuatilia kwa njia ya mtandao anajifunza mahali popote alipo pamoja na sisi, na tunaelekea kwenye siku ya tukio. Mwambie jirani yako tunaelekea kwenye siku ya tukio. Mwambie asikie tunaelekea kwenye siku ya tukio. Tutakuwa na tukio lisilokuwa la kawaida siku ya Jumapili. Kama nilivyotangulia kusema, Pasaka yetu sio siku, na Pasaka yetu sio sikukuu tu ya kawaida. Pasaka yetu ni tukio ambalo litaenda kutokea. Na mimi nitakuwa mwaminifu kukupa yale yote ambayo Mungu amekusudia kuyafanya siku ya tukio. Utaona mambo yamebadilika mahali hapa. Nasema siku ya tukio utaona kuna mambo yanabadilika kwenye maisha yako, kuna vitu vitabadilika kwenye kazi zako, kuna vitu vitabadilika kwa watoto wako, kuna mambo yatabadilika kwenye huduma yako, kuna mambo yatabadilika kwenye mahusiano yako, kuna vitu vitabadilika. Tarajia badiliko lisilokuwa la kawaida. Tarajia badiliko lisilokuwa la kawaida katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen.
Amen.
Na tangu siku ya kwanza tunazungumza kwa habari ya Pasaka, kwa faida ya watu ambao hawakuwepo siku ya kwanza na ya pili ambayo ni jana. Leo yetu, siku yetu leo ni siku ya tatu. Ni kwamba Pasaka kwetu ni tukio, na agizo tulilopewa ni kuitangaza mauti ya Yesu Kristo mpaka atakapokuja, mpaka atakaporudi. Tumepewa muda mzuri na fursa nzuri ya kuitangaza ama kutangaza kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tarajia hilo tukio kwa namna ya tofauti. Na tunao mstari ule wa 9 kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 6 na ule mstari wa 16. Tuendelee kukiri neno hili ambalo Mungu ametupa, kitabu cha Zaburi sura ile, Zaburi sura ile ya 9 na ule mstari wa 16. Zaburi 9 mstari wa 16. Msomaji wangu leo naomba nisome.
Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu. Amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Wadhalimu watarejea kuzimu, na mataifa yote wanaomsahau Mungu. Wadhalimu wote watarejea kuzimu. Mwambie jirani yako, wadhalimu wote, wadhalimu wote walioko kwenye maisha yako watarejea kuzimu. Pigia Yesu makofi. Na tukasema tukio hili kwamba Mungu amejidhihirisha, kwamba Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu. Tumeendelea kutafakari kwa habari ya hii hukumu ilikuwa inalenga kitu gani. Tulijaribu kuangalia kwamba kuna malengo saba. Hukumu hii ina malengo saba. Lengo la kwanza tulisema ni kuwatenga wana wa Israeli na miungu ama na mifumo ya kishetani iliyokuwa inatawala maisha yao. Na namba mbili tukasema kuwatenga na mapepo yanayotumiwa kufuatilia maisha yao. Tuliweza kuangalia mambo mengi. Na namba tatu tulisema ni kuwatenga watu wanaotumiwa na miungu kutawala maisha yao. Tulisoma kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 33 na ule mstari wa 4. Lakini pia tulisoma Kutoka 11 mstari ule wa 4 mpaka ule mstari wa 5 kwa ufafanuzi ya kwamba Farao pamoja na kwamba alikuwa ndiye mtawala wa Misri, lakini aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha enzi alikuwa ni mwanaye ama mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza wa Farao ndiye aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha enzi. Na uelewe ya kwamba anayeketi kwenye kiti cha enzi ndiye mtawala. Kwa hiyo Farao alikuwa anatawala, lakini nguvu aliyokuwa anaitegemea ni ya mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo mashetani wote walitegemea wazaliwa wa kwanza wakae ndani mwake na kuachilia nguvu kwa Farao ili aweze kutawala. Na kwa sababu hiyo utaanza kuona ya kwamba Mungu alijua akimpiga Farao bado atainuka Farao mwingine ambaye naye atategemea wazaliwa wa kwanza waliokuwepo. Na ndio maana Mungu akaona ni vyema apige wazaliwa wa kwanza wote. Kimfumo, wazaliwa wa kwanza ndio waliokuwa wanashikilia nguvu ya utawala wa Wamisri. Na Mungu alipopiga wazaliwa wa kwanza, Farao alipiga kelele, aliomboleza na hatimaye akawaacha wana wa Israeli waende kumtumikia Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninatangaza watapigwa na watapigwa tena jioni ya leo katika jina la Yesu. Amen. Sasa leo tunataka tukimbie kwenye ile point yetu ya 4, inasema kuwatenga na miungu iliyowazuia wasimtolee Mungu sadaka inayotakiwa. Naomba nirudi nyuma kidogo ili nikupe maelekezo kwamba yule mwanakondoo aliyechinjwa ambaye ndiyo mwanakondoo ambaye ni Pasaka wa wana wa Israeli alimwaga damu yake, na ile damu iliyomwagika walipaka kwenye miimo ya milango. Sasa tunasema hii ndiyo ilikuwa Pasaka ya wana wa Israeli. Tulisema tutaiangalia Pasaka ya wana wa Israeli ama Pasaka ya Agano la Kale, na kisha tutaangalia Pasaka katika Agano Jipya ambaye tutamwangalia Pasaka wetu, na pia tutaangalia Pasaka wa Agano la Kale, tuangalie Mungu alikuwa na makusudi gani.
Na tutakapokuwa na ufahamu huo, tutaifanya Pasaka yetu kwa haki, tutaifanya Pasaka yetu kwa ufahamu, na kuna mambo yatatokea sawasawa na mambo yaliyotokea wakati wa nyakati za Musa kule katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba ile damu iliyomwagika ilikuwa na makusudi ya kuwatenga na miungu iliyokuwa inawazuilia wasimtolee Mungu sadaka inayotakiwa. Naomba tuangalie Kutoka sura ile ya 10 na ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 26. Kutoka sura ile ya 10 mstari ule wa 24 na mpaka ule mstari wa 26. Biblia inasema Farao akamwambia Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona ya kwamba Farao baada ya kuwa Musa amefanya matukio mengi ya miujiza, sasa nafika hatua Farao anamwambia, sasa ninawaruhusu mwende, na mtakapoenda hamna haja ya kwenda na kondoo zenu, hamna haja ya kwenda na ng'ombe wenu, ninyi nendeni na watoto wenu, lakini kondoo wenu na ng'ombe wenu hamna haja ya kwenda nao. Kuna mtu ananielewa vizuri? Maana yake ni kwamba imefika hatua anawaruhusu waende, anawaruhusu watoke, lakini anawazuilia kondoo wasiende nao na anawazuiliwa ng'ombe wasiende nao. Sasa Musa anasema tutaendaje bila kondoo? Tutaendaje bila ng'ombe? Maanake tukio linaloenda kufanyika, kuabudu kwetu tunakoenda kufanya, kuna mahusiano na hawa ng'ombe na kuna mahusiano na hawa kondoo. Maana huko tutamchinjia Bwana dhabihu. Sasa kama hatujaenda na ng'ombe, tutamchinjia nini Mungu wetu dhabihu? Kuna mtu ananielewa vizuri? Malengo na makusudi ya Farao ya kwamba awaruhusu waende wakafanya ibada isiyokuwa na sadaka, ili ibada yao ambayo haina sadaka isiwe na matokeo. Na kwa sababu hii utaanza kuona kwenye maisha ya watu wengi, wengi wameruhusiwa kuokoka, wengi wameachiliwa wapate kuokoka, lakini mali zao zimezuiliwa ili wasiwe nafasi ya kutumia mali walizonazo kumtolea Mungu wao sadaka. Na haya ndiyo matukio yanayoendelea. Umeokoka lakini umezuiliwa mali zako zisiambatane pamoja na wewe kwenye kumtumikia Mungu. Umeokoka halafu mali imezuiliwa isiambatane na wewe kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo watu wengi wanaenda kumfanyia Mungu ibada wakiwa hawana kitu kabisa, ni maskini kabisa, hawana kitu chochote cha kuweza kutoa kama dhabihu, japo wanapenda, japo wanajua kanuni, lakini watupu hawana, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wamezuiliwa kutoka na mali zao. Kuna mtu ananielewa vizuri? Wamezuiliwa kutoka na mali zao. Mtu mmoja akaanza kuuliza, kwa nini walokole kwa nini hawafanikiwi kwenye biashara? Kwa nini walokole hawafanikiwi kwenye mambo yao? Kwa nini walokole hawafanikiwi? Siri iko hapa. Farao anawaambia nendeni mkaabudu. Watu hamjazuiliwa kuabudu. Ndio maana nashangaa mnaruhusiwa kuja ibadani.
Mtu mmoja natamani aseme kwa uchungu sana kwamba no, lazima niende na mali zetu. Unashangaa kabla hujaokoka ulikuwa uko vizuri kimapato, lakini baada tu ya kuokoka biashara inakata. Kwenye ulimwengu wa roho umeruhusiwa uondoke wewe, lakini biashara yako isiondoke. Leo utaondoka wewe, utaondoka na biashara yako, utaondoka na mipango yako, utaondoka na kila kitu chako, kwa sababu Mungu ameachilia damu ya Yesu. Biblia inasema ya kwamba ile damu, ile Pasaka ilikuwa inaambatana na kuwatenga na zuio lililowekwa na Farao juu ya kumwabudu Mungu wao. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mpigie Yesu makofi kama unaelewa. Unaweza ukagundua kitu kimoja. Kwa nini watu wengi wameokoka, lakini unaangalia kabisa wana nia njema mno, wanatamani, kuna vitu wanatamani vifanyike nyumbani mwa Bwana, lakini hawana kitu, hawana kitu cha kufanya kwenye ulimwengu wa roho. Ninamshukuru Mungu aliyetupa ufahamu ya kwamba kumbe unaweza ukaruhusiwa kanisani, unashinda hapa, yaani unatamani kabisa kuimba na kweli unaruhusiwa, unaimba vizuri, lakini unaondoka hapo na msaka mtu mmoja kusaidia hata nauli ya kurudi nyumbani. Kwa nini? Kuna zuio kwenye ulimwengu wa roho. Wewe hukulijua, lakini Mungu alilijua. Ya kwamba wewe hukulijua, lakini yupo Musa ambaye alijua, akawasemea wana wa Israeli wote. Tutaondoka na miradi yetu, tutaondoka na biashara zetu, tutaondoka na mipango yetu, tutaondoka na maono yetu, tutaondoka na vipawa vyetu, tutaondoka na kila ambacho Mungu ametupa. Tutaondoka navyo, tutakwenda navyo mbele za Bwana, tutavitumia kumwabudu Mungu wetu, tutatumia nafasi hiyo. Na maana Biblia inasema mahali ambapo moyo wako utakapokuwepo, hazina yako itakapokuwepo, na ndipo na moyo wako utakapokuwa. Wanataka tuache mali ili wao wamiliki mali, sisi tuwe watupu. Lakini Mungu alipoziumba mbingu na nchi, alimwambia mwanadamu, nimekupa uwezo wa kuzaa, nimekupa uwezo wa kuongezeka, nimekupa uwezo wa kumiliki, nimekupa uwezo wa kutawala. Akasema utatawala na utamiliki viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Utatawala wanyama wote, utatawala na ndege wa angani na kila chenye uhai utatawala. Nataka nikwambie, kila ambacho kimewekwa na Mungu kimewekwa kwa ajili yangu, kimewekwa kwa ajili yako, kimewekwa kwa ajili yako mtu wa Mungu. Ni wewe ndio unayepaswa kumiliki, ni wewe ndio unayepaswa kutawala, ni wewe uliyenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo upate kumiliki, upate kutawala katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Musa alisema hapana. Hilo zuio alilipinga moja kwa moja. Kama sisi jioni ya leo tutalipinga moja kwa moja hadharani. Kwa hiyo ndani mwetu tumeumbiwa tabia ya kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu kumtolea Mungu sadaka ndio ukamilifu wa ibada. Hakuna ibada isiyoambatana na sadaka. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Sadaka ni ya muhimu sana katika madhabahu unayoiabudu ama unamwabudu Mungu kupitia hiyo sadaka. Kuna umuhimu sana. Utoaji wako wa sadaka umefanya roho ya mtu iwepo madhabahuni, na Mungu anaposhuka madhabahuni anakutana na mioyo na roho za watu moja kwa moja. Hata kama uko Ulaya, hata kama uko maeneo mengine, hata kama ili mradi tu sadaka yako imekaa madhabahuni pa Bwana, maanake Mungu anaposhuka katika hiyo madhabahu anakutana na roho za watu, anakutana na watoaji wa sadaka, anakutana na watu. Kwa namna mbili tu tunaweza kumwabudu Mungu, kwa maombi na utoaji wa sadaka. Hili ndio sadaka zinazoonekana madhabahuni pa Bwana. Ndio maana akasema anasikia manukato yasiyokuwa ya kawaida kwa watu wa Mungu wanapomtolea sadaka, kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Nuhu.
Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Tungekuwa na muda tungemwangalia mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu, Mungu alimwambia Ibrahimu, sitaki sadaka nyingine yote, namtaka mwanao wa pekee. Mungu akamwambia namtaka mwanao wa pekee awe sadaka ya kuteketezwa. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akasema sitamzuilia Mungu iwapo amemtaka mwanangu wa pekee. Biblia inasema huyo Ibrahimu akamwandaa mtoto wake waende naye mpaka mlimani mahali alipoelekezwa na Bwana. Biblia inasema alipofika kule akamlaza mtoto ili amtolee Mungu dhabihu, na Biblia inasema Mungu akaona moyo wa Ibrahimu alivyomtoa mwanawe Isaka. Kwa Biblia inasema ndipo Mungu akamwambia, kuanzia sasa Ibrahim, cha kwanza ninajua ya kwamba unanipenda. Cha kwanza Mungu akasema ninajua ya kwamba unanipenda. Akatoa sababu kwa nini Ibrahimu amempenda Mungu. Anamwambia kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee ambaye ni Isaka. Hii mshawishi Mungu amtoe na yeye mwanawe wa pekee. Nataka nikupe siri moja ambayo watu wengi hawaelewi. Damu ya Yesu Kristo haiwezi kutoka mpaka kuna mtu anatambua upendo alionao Mungu kwake, asijizuie kumtolea Mungu dhabihu inayogusa moyo wake, ndipo Mungu anaiachilia damu ya mwanawe Yesu Kristo. Nazungumza na mtu, ninazungumza na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, kama kukubariki nitakubariki, kama kukuzidisha nitakuzidisha. Anatoa sababu, kwa kuwa haukunizuilia. Anasema kwa kuwa haukunizuilia mwanao wa pekee unayempenda, hauna mwingine, lakini umeniheshimu na kunipenda hata ukaamua kumtoa huyo mwanao wa pekee. Biblia inasema Mungu akamzidisha, Mungu akambariki, Mungu akampa kila alichokuwa na kihitaji. Neno hili lilitimia baada ya kutoa, baada ya kuwa amemtolea sadaka ya kumgusa huyo Mungu, ndipo akasema na uzao wako utakuwa kama mchanga wa pwani. Kwa sababu gani? Aliona moyo wa kumpenda Mungu. Moyo wako wa kumwabudu Mungu unaambatana na moyo wako wa kumtolea Mungu sadaka. Neno hili sio jema sana kwa watu wengi, kwa sababu kuna tangazo la zuio. Kuna watu wameshazuiliwa wasimtolee Mungu dhabihu, lakini kuna kanuni kwenye ulimwengu wa roho, kutoa huwa ni lazima. Usipomtolea Mungu utayatolea mashetani hata bila wewe kujua, utawatolea mapepo bila wewe kujua. Ni bora nichague neno moja tu, mimi pamoja na mali zangu ni mali za Mungu, sina cha kumzuilia Mungu. Kama amenipa kunipa uhai. Yeye Ibrahimu akasema, kama Mungu amenipa mtoto, na leo tena nasema nimpe mwanangu wa pekee, mimi nimemtoa wapi? Akawaza, nimempata uzeeni, nimempata uzeeni, hali yangu ilikuwa imekufa. Akawaza akasema, Mungu atakapompokea mwanangu, yawezekana atamrudisha ama atanipa wengine zaidi ya huyu mmoja. Na ndio kuanzia pale Ibrahimu anaitwa baba wa imani, baba wa mataifa yote. Hakuna mtu aliyewahi kutoa kama Ibrahimu alivyotoa. Kuna wawili tu waliwahi kutoa kwa namna ya tofauti, ni Ibrahimu pamoja na Mungu. Kama Mungu anaitwa baba na Ibrahimu anaitwa baba kwa imani, kwa sababu ya utoaji. Ningekuwa mimi ningempa Yesu makofi mengi. Ningekuwa mimi ningempa Yesu makofi mengi. Ningekuwa mimi ningempa Yesu makofi mengi. Ile Pasaka ilikuwa na lengo la kuondoa zuio la wana wa Israeli wasimwabudu Mungu bila kuwa na sadaka zao.
Mungu wetu atusaidie sana. Namba 5, Pasaka ililenga kuwatenga wana wa Israeli na miungu inayozuia watoto wao wasimwabudu Mungu pamoja na kumtumikia Mungu. Nataka wazazi tuelewe. Wazazi mpo? Wazazi mpo? Wangapi wazazi wamekuja ibadani? Wengine hawapo. Sema kama wewe ni mzazi umekuja ibadani, nyosha mkono namna hii. Haleluya. Watoto wako wako wapi? Watoto wako wako wapi? Onyesha mtoto wako na nyosha mkono. Onyesha mtoto wako. Mtoto wako yuko wapi? Na hili limekuwa tatizo la watumishi wa Mungu. Utaelewa kwa nini Farao alitaka kuzuia watoto wao wasiambatane kwenda ibadani. Walitaka Mungu awe wa wazazi, lakini Mungu asiwe wa watoto. Mtoto wako akishakamatwa kwenye ulimwengu wa roho na mashetani, manake siku zijazo hakutakuweko na Mungu kwenye familia yako. Hakuna Mungu ataendelea kutumikiwa. Mungu wako ataishia kwako. Kwa sababu gani? Hakuna watoto umewalisisha kufanya ibada. Unakujaga peke yako na watoto wako unawaacha nyumbani. Maana yake ni kwamba Mungu anamiliki wazazi na shetani amiliki watoto wetu. Farao akamwambia, nendeni ninyi, lakini watoto wenu msiende nao, waacheni, ni hatari kwenda pamoja na watoto wenu. Hebu naomba tuangalie kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 10. Kutoka sura ile ya 10 na ule mstari wa 8 na wa 11, wa 8 mpaka wa 11. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 11.
Anasema Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni akina nani watakaokwenda?
Ndio. Aha.
Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na pamoja nanyi kama mtakavyo wapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu.
Bwana na awe ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Angalieni, kwa kuwa lakini pana uovu huko mbele yenu.
10.
Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao waliofukuzwa usoni pa Farao.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Kiswahili. Anasema, lakini akawaambia, ehe, Bwana awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Kuna uovu huko mbele yenu. Mstari wa 11 anasema, sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Akawaambia, msiende na watoto wenu, nendeni ninyi mlio wazima. Mama wewe nenda ibadani, baba na wewe nenda ibadani, lakini hawa kwenda nao kuna uovu mbele yao. Ibadani kuna uovu. Alikuwa na malengo gani? Anasema ufahamu ulio nao juu ya Mungu ukomee kwako, lakini watoto wako kuwepo na gepu, kuwepo na beria. Watoto wa Mungu ni wazazi, na watoto wadogo, watoto wako shetani awashikilie. Natamani kumwona mzazi mmoja kuanzia leo haachi mtoto wake nyumbani. Maadamu ni mtoto wako, mwambie ya kwamba Mungu wangu atakuwa Mungu wako, nitakavyokwenda utakwenda pamoja na mimi, ninayemwabudu utamwabudu na wewe pia. Kwa sababu hiyo Mungu awe wangu na Mungu. Usiwaache watoto wako, kuna siri.
Na Musa naye pia akajua, alimwambia la hasha, tutaenda na watoto wetu, la hasha, tutaenda na binti zetu. Ninakataa binti yangu kuwa msagaji, ninakataa kijana wangu kuwa shoga. Kwa sababu hiyo kuna kitu kinachotembea. Usipoenda na watoto wako, shetani anawatafuta watoto wako. Usipoenda na binti yako, shetani anamtafuta binti yako, anamtafuta kijana wako. Weka beria, weka msimamo. Mtoto niliyekuzaa utamwabudu Mungu ninayemwabudu, maana ndio mpango wa Mungu. Uwahimize watoto wako. Ukianza kuangalia Mungu alipokutana na Ibrahimu alisema neno hili: je, tumfiche Ibrahimu mambo tunayoenda kuyafanya Sodoma na Gomora? Akasema hapana, kwa kuwa yeye amekuwa kama sisi, na tena atawafundisha watoto wake kwa habari ya Mungu wetu tunayemwamini. Ni mtu anayewafundisha watoto wake kumwabudu Mungu aliye hai. Una hazina ya kuitwa baba, una hazina ya kuitwa mama. Unawaelekeza watoto wako kwa Mungu, unabeba watoto wako na kuwapeleka kwa Mungu. Usiwaache watoto wako. Kuanzia leo kuna siri inayoendelea. Mungu wa kwako ataenda nao shuleni, Mungu wa kwako ataenda nao vyuoni. Tabia ulio nayo watakuwa na tabia hiyo, kwa sababu Mungu wetu ana makusudi aabudiwe na familia yote, aabudiwe na ukoo wote, aitwe Mungu wa Israeli, kwa sababu Israeli ni familia na kanisa ni familia. Tuabuduni Mungu wote, tumwabuduni Mungu wote, kwa sababu yeye ni mwema, kwa sababu yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Anasema mimi na nyumba yangu tutamwabudu Mungu. Haleluya. Anamaanisha kwamba ile damu ama ile Pasaka ilikuwa na malengo ya kuondoa zuio la watoto wetu kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unayeniona hapa ni mtoto wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Babangu alikuwa ni mchungaji, alikuwa anatumia bakola kutuamsha kwenda kwenye maombi. Alikuwa anatumia bakola ili tupate kumwabudu Mungu wake. Hakuruhusu awe mkaaji wa nyumbani kwake amekuja kwa bahati mbaya au amekuja kwa shida yoyote. Tangu alipofika nyumbani alikuwa Muislamu, akawa ameokoka kuanzia pale. Kwa sababu gani? Alijua kukaa na miungu wawili ndani ya familia ni vita. Wafanye watu wako kumwabudu Mungu wako, wafanye watoto wako kumwabudu Mungu aliye hai. Itakuwa baraka kwako, kwa sababu nawaelekeza watu kwa Mungu aliye hai, na kwa sababu hiyo Mungu atakuinua uwe baba mwema kwa namna ya tofauti. Sema amen. Sema amen. Namba 6, ile Pasaka ilikuwa na makusudi ya kuwatenga na Mungu na miungu iliyokuwa imeshikilia mali zao pamoja na baraka zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tuangalie kwenye kitabu kile cha Zaburi 105 na ule mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 38. Kitabu kile cha Zaburi. Naomba nirudie. Pasaka hiyo ilikuwa na lengo la kuwatenga hao wana wa Israeli na miungu iliyokuwa imeshikilia mali zao pamoja na baraka zao. 105 Zaburi. 105 Zaburi, mstari wa 36 na ule mstari wa 38. Naomba nisomee.
Anasema 36, akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao, akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa.
Ehe. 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 38.
Misri ilifurahi walipoondoka,
Kwa ajili yao.
Maana kwa ajili yao hofu imewaangukia.
Haleluya, mpigie Yesu makofi kama unaelewa mstari hii. Haleluya. Ukianza kuangalia vizuri, mwanzoni walikuwa wamezuiliwa wasiondoke na mali, lakini baada ya wazaliwa wa kwanza kufa ndipo walipoondoka na mali na fedha na dhahabu. Lakini walipokuwa wanaondoka, Biblia inasema hao Wamisri walifurahi mno kuondoka kwao. Kwa sababu gani? Hawakuona tena fedha na mali zina thamani kuliko watoto wao, ambao wanasema wale watoto kwao walikuwa ndio malimbuko na nguvu zao. Kuna mtu ananielewa vizuri? Shetani mara nyingi sana anatamani sana watu waokoke, lakini wasiwe na mali. Aliyekuwa amekushikilia anaona kuna fursa kubwa mno kwako ya kufanikiwa, ndio maana anakushikilia. Ukijiuliza maswali, kwa nini Farao alikuwa anawang'ang'ania mpaka gharama iwe kubwa namna hii? Kwa nini asingewaachia tu wana wa Israeli wakaenda? Lakini siri kubwa iko hivi, ni kwamba hawa wana wa Israeli walikuwa na fursa kubwa mno. Farao alikuwa anaona wana wa Israeli wana fursa, ni fursa kubwa mno ya kujipatia ama kujijenga kiuchumi. Nataka nikwambie kwamba watu waliookoka katika ulimwengu wa roho wanatembea na baraka, katika ulimwengu wa roho wanatembea na kibali. Kwa hiyo waliokushikilia hawakushikilii hivi hivi, wanakushikilia kwa sababu wakiwa pamoja na wewe ndipo watajenga, wakiwa pamoja na wewe ndipo watafanikiwa. Unaweza ukashangaa kwenye ulimwengu wa roho mtu amekushikilia kabisa na hauoni matokeo mazuri japo anafanya kazi, huoni kabisa unapenya japo kuwa unafanya biashara. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu amekushikilia uwe faida kwake, amekushikilia ili uwe faida kwake. Kupitia wewe yeye anajenga, kupitia wewe yeye anafanikiwa, kupitia wewe yeye anasomesha watoto wake. Wewe umechoka, lakini yeye ananeemeka. Wewe umechoka kabisa, lakini yeye anafutuka, yeye ananawiri, yeye ana ghorofa, lakini wewe hali yako ni mbaya. Siri ni nini? Nyota ulio nayo ya mafanikio, walipokushikilia wewe, wanaitaka hiyo nyota iwe faida kwenye maisha ya kwao. Na ndio maana Musa akamwambia, hapana, tutaondoka kabisa na mali tulizokuwa nazo. Kwa hiyo Farao aliona wakiondoka hawa wana wa Israeli, magorofa hayatajengwa tena, uchumi wa nchi utaharibika tena. Uchunguze kwa undani ugundue hivi, kumbe wana wa Israeli ilikuwa ni sababu ya kufanikiwa kwao. Serikali yake ilikuwa inafanikiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Nataka nikumegee siri, unafanya makosa mengi, lakini bosi hakufukuzi kwa sababu lile duka, kwa sababu ile kampuni haiwezi kuendelea bila nyota yako, na ndio maana umeshikiliwa tu. Ibada ya leo itakuchongea na bosi wako, kwa sababu kuanzia leo unapaswa uondoke wewe, unapaswa uondoke na nyota yako, unapaswa uondoke na mali yako, unapaswa uondoke na kila kitu, ili ikawe faida kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako, na kanisa la Bwana litafaidika kwa mali, litafaidika kwa baraka zilizowekwa ndani mwako. Unaweza ukashangaa watu wangapi wana sauti nzuri, lakini sio baraka kwa Mungu. Wameshikiliwa na mashetani. Ni kweli wanaimba vizuri, lakini sio baraka kwa Mungu. Wao ni baraka kwa mashetani. Shetani kwa nini amewashikilia? Waendelee kuwa baraka. Nataka nikutie moyo jioni hii ya leo. Mashetani wanajua mno hali yako ya rohoni. Mashetani wanajua sana baraka ulizonazo. Ni wewe tu unalialia hapa, lakini mashetani na wachawi wanaokufuatilia usiku na mchana wako tayari watoto wafe, wawatoe kafara ili waendelee kukushikilia wewe. Wanaanza kugundua kwa nini wewe, kumbe kwenye ulimwengu wa roho wewe ndiye sababu ya utajiri wao, wewe ndio sababu ya kuinuliwa kwao, wewe ndio sababu ya baraka zao. Wanajulikana Kwao ni utajiri, alikuwa anaona kwao ni amani, walikuwa wanachapa kazi ili yeye apate faida. Leo mtu mmoja akitoka hapa, ukiwa uko bize kwenye mambo yako, faida yote iwe ya kwako. Chuma ulete hata kuwa na nafasi tena, chuma ulete hata kuwa na nafasi tena ya kwamba unahangaika wewe, lakini yeye anapata faida. Yeye anacheza bao tu mtaani, anakusubiria uhangaike wewe. Tunakata laini leo kwa jina la Yesu aliye hai. Tunakata laini leo kwa jina la Yesu aliye hai. Uanze kula matokeo ya kazi yako, uanze kula matokeo ya akili yako, uanze kufaidika na hali ulionayo, uanze kufaidika na nguvu ulizonazo. Nguvu zako hazitatumiwa na watu wengine. Na hii ndio sababu ya Pasaka ya mwaka huu, ni tukio. Mashetani wote hawatapata faida, kwa sababu na akili, kwa sababu na maarifa, kwa sababu na nyota. Utapata faida wewe na watoto wako katika jina la Yesu. Nione makofi na vigelegele kwa mtu. Nione makofi na vigelegele kwa mtu. Nione makofi na vigelegele kwa mtu. Mtu mmoja aseme leo, leo, leo. Ni marufuku kuwa ndondocha wa mtu aliye hai. Ni marufuku kuwa ndondocha ya mtu aliye hai. Watu wamekufanya kama ndondocha, unateseka wewe, wao wanafaidika. Unateseka sana, haulali, lakini unaona hakuna faida. Usifikiri hauna faida. Faida ipo, faida ipo, faida ipo. Mungu akupe kula matunda ya kazi yako. Biblia inasema wanangu hawatajitaabisha kwa kazi bure, kwa kila tabu watakula matunda yake. Hey, nitakula matunda yangu. Hey, nitakula matunda yangu. Nitakula matunda ya tabu yangu. Asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Ule matunda ya kazi zako, ule matunda ya ukarimu wako, ule matunda ya taabu zako. Huo ndio mpango wa Mungu. Mwambie jirani yako, kula matunda ya kazi yako, kula matunda. Mwambie jirani yako, kula matunda ya kazi yako, kula matunda ya elimu yako. Umesoma wewe, ananeemeka shangazi. Umesoma wewe, mjomba ananeemeka. Nataka nikwambie neema hii ni kwa ajili yako na watoto wako kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Upewe kula matunda ya kazi yako. Upewe kula matunda ya kazi yako kwa jina la Yesu Kristo. Useme amen. Useme amen. Useme amen. Useme amen. Useme amen. Unaokolewa na mali zako. Unaokolewa na mali zako. Unaokolewa na nyumba yako. Unaokolewa na watoto wako. Unaokolewa na nyumba yako. Na kwa kila kazi, anza kuona faida. Anza kuona faida ya kwenda shule. Anza kuona faida ya kwenda shule. Ulienda shule kwa mbinde sana, mama akikopa, baba akikopa ili uende shule, lakini faida imeshikiliwa. Mizimu iliyoshikilia faida iambie jioni ya leo, kuanzia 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 leo. Repo shakata rekapasakatatata riahapopopopopopopoporobo rikatatatata. Nataka mtu akasirike. Kwa nini anatumika sana hakuna faida? Unateseka hakuna faida.
Unateseka, hakuna faida. Nataka mtu akasirike, nataka mtu ajisikie vibaya. Hao unateseka, hauna muda wa kulala, wanabeba mali zako, wamezuia watoto wako. Kataa kwa jina la Yesu, kataa, kataa, kataa leo, kwa jina la Yesu. Naomba usimame, naomba usimame. Anza kuomba, kataa. Anza kuomba, kataa. Hebu tafuta uombe, tafuta maeneo yako yoyote ambayo hayako sawa. Omba, omba, omba kwa bidii. Ambie shetani hapana, ambie hapana, mashetani hapana, mizimu yote hapana, wachawi wote hapana, kwa jina la Yesu hapana, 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 hapana. Ndio maana akaachilia taa, ndio maana akaachilia taa, ndio maana akaachilia taa, ndio maana akaachilia taa. Hapana, hapana, ipate kuokolewa, ipate kuokolewa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.